Familia ya mwanamume aliyepatikana ameuawa na kichwa chake kuwekwa ndani ya sufuria huko Kericho sasa imeelezea hofu kuhusu usalama wao, kwani mshukiwa mkuu wa mauaji hayo bado hajakamatwa. Familia ya Emmanuel Kirui aidha ilieleza kutamaushwa kwao na hali tete ya kifo cha jamaa yao ambaye alikuwa akifanya kazi ya kijungu jiko ili kuikimu familia yake. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, wakazi wa eneo hilo wameelezea kudorora kwa usalama katika eneo hilo la Kericho na kutaka maafisa wa usalama kuwajibika.
Siku moja baada ya kifo tatanishi cha Emmanuel Kirui, familia yake sasa imegubikwa na hofu kwani hawajui kiini cha mauaji ya jamaa yao. Emmanuel aliondoka nyumbani Jumanne asubuhi kuchuma riziki, ila habari za mwili wake kupatikana kichakani ziliwatia huzuni, wakidai kuwa mwanaume huyo wa miaka 38 hakuwa na malumbano na mtu yeyote.
Ni kijana mwenye ungemkuta anakuja tu kwako, anakuongelesha vizuri, anakuuliza kazi, unampea kazi, anapiga kazi ya mkono. Ni kijana mwenye alikuwa anashughulikia kazi yake, ambaye akipata kazi kidogo pia anasaidia familia.
Tunashindwa hata kutembea usiku saa hizi, hatujui mwenye alifanya hii kitu ako karibu na sisi ama ako wapi, hatujui. Saa 1 inapofika jioni kila mtu ako ndani ya nyumba. Hata jana usiku vijana mahali wanakuwa wanalala walikataa kwenda juu, wanashindwa ako wapi.
Familia hii na wakazi walimtaja mfanyabiashara mmoja kama mshukiwa mkuu wa mauaji hayo, huku wakidai kuwa amekuwa akiongoza genge la wahalifu na kumtaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuingilia kati na kuhakikisha genge hilo limekabiliwa.
Mambo ya security hapa sehemu kwetu hapa inaonekana ya kwamba imekuja chini, sababu pombe vipaa ambayo imefunguliwa hapa inashinda hata shule. Bwana CS, watusaidie sehemu hii yetu ya Fort Ternan iko chini kabisa. Kila mahali, kila siku haiwezi kumaliza mwaka moja kabla mtu auawe.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kericho James Ngetich alibaini kuwa wanamsaka mshukiwa huyo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.